Rais wa TFF amesema kwamba TFF wametia saini mkataba na La Liga wa kusaidia kuendeleza soka nchini. Angalau Yanga mmetangulia. Lakini La Liga wao wanawashirikisha na klabu. Na klabu ya Sevilla imekubali kushirikiana na nyinyi. Sasa hii ni njia nzuri ya kwenda nayo, kwamba nyinyi wenyewe mnakijua kwanza mnachokitaka, kwa sababu mna kamati yenu inayotambua matatizo yanayowakabili na mnataka matatizo yale myapatie majawabu. Lakini pia mnakwenda kuzungumza sasa na watu wenye maarifa, wenye uzoefu wa jinsi ya kuendesha klabu. Wamepitia misukosuko mingi. Benfica imeshakuwa bingwa Ulaya, hata hao Sevilla wamekuwa mabingwa Ulaya. Nadhani mwaka juzi, mwaka jana. Mwaka juzi walikuwa mabingwa wa Europa League. Kwa hiyo sio kwamba mmekuwa na klabu ya njaa njaa hivi, klabu ya kanjanja. Ni klabu ya uhakika tu, ni moja ya timu kubwa za Ulaya. Maana mwaka wa juzi tu walikuwa mabingwa. Kwa hiyo sasa hii ndio namna ya kwenda. Kwa hiyo mimi ninachosema tu kwamba nawapongeza sana viongozi kwa kuwa na maono mazuri. Maana kuongoza ni kuonyesha dira. Moja ya kazi ya uongozi ni dira, kutengeneza mipango, kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Alafu baadaye hapo unakaa na kupima matokeo. Maana ndio mambo manne ya kiongozi. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Kwa hiyo uongozi ni kupokezana kijiti. Wenzako waliopita sio kwamba hawakufanya jambo lolote. Wamefanya pale Yanga. Wamefanya walipofikisha Bwana Madega ni wazo hilo la kuwa na hiyo kamati. Kamati imeundwa na nani? Maana Mgongolwa ndio anaendelea hivi. Unaona? Kwa hiyo alikuwepo. Sasa Msola angeweza kusema bwana yeye Mgongolwa achana nayo. Ama masuala ya mfumo achana nayo. Hivi tulivyo inatosha. Lakini umepokea kijiti, unaendeleza pale wenzako walipoachia. Mimi nawaombea kila la heri. Lakini nawapongeza pia kwa kutambua ushiriki mpana wa watu. Maana hata katika maelezo yako umeeleza kamati ya Mgongolwa napata ushauri hao washauri, lakini wanashauri kupitia kamati hiyo. Kamati itakuja na mapendekezo yatakwenda kwenye kamati ya utendaji. Yakitoka kwenye kamati ya utendaji yakikubaliwa, yanaletwa kwenye mkutano wa wanachama. Mkienda kwa utaratibu huo, na umeeleza vizuri kwamba katika hatua ya kwanza ili kabla haijafika kwa wanachama, mtaita viongozi wote wa matawi, mtawakabidhi hayo mapendekezo, mtajadiliana nao, mtafafanua, halafu wataondoka kurudi kwenye matawi yao, watakwenda kujadili, halafu watawaletea maoni ya matawi, mtayajumuisha kwa pamoja, mtasema haya sasa ndiyo maoni ya mabadiliko ya mfumo katika kuendesha klabu ya Yanga. Mimi nadhani yeye viongozi wazuri bwana, kwa sababu hii klabu sio mali yenu, klabu ni ya wanachama. Na miaka mingapi sasa kwenye Yanga?
Sasa takriban na miaka
Unaniuliza mimi?
Weye
Unaniuliza mimi? Na miaka karibu 43 au zaidi.
Uliingia Yanga lini? Lini?
Mimi kadi yangu ya kwanza nimeichukua 60 mwaka wa 60 mwezi wa 9, kwa sababu kadi zote zimetoka 60. Ikaungua moto kwetu na vitu vikaja tena nikachukua kadi nyinginezo mpaka maanake hivi sasa nina umri wa miaka, nimezaliwa 1931 mwezi wa kwanza.
Mashallah. 1931.
Na moja 32 nikaletwa na marehemu baba yangu, nikawa Tandamti na mwaka 82. Huyu bwana baba yangu, sina baba mwingine zaidi ya huyu.
Huyo. Kwa mzee Jabiri, wewe mwaka gani umezaliwa? Wewe 32. Sasa wewe 31, 32. Ah. Sasa hao sasa uje uchukue na sisi wa miaka, mimi nimezaliwa mwaka 1950 sasa. Huyo 32 sasa timiza miaka mingapi? 80 na 88. Huyo 89. Mimi ndio natia 70 sasa hivi. Sasa sasa ni kutambua kwamba hii ina wenyewe. Alipojiunga na Yanga mwaka 60, wengine ambao sasa hivi ni wanachama wa Yanga na viongozi, hata baba zao walikuwa hawajazaliwa. Kwa ni kuliheshimu hilo kwamba hii klabu ina wenyewe. Yanga imeanziwa mwaka sana 35. Sasa ina wenyewe. Mkiwa mnakwenda na wanachama wenu, matatizo yanapungua sana. Lakini mkiwa mnasema sisi ndio viongozi, hili ndilo ninalolitaka, wale watu ambao wanaipenda Yanga kwa hiari yao wako tayari kukuchuna ngozi.